Katika somo hili pia tunaona kuwa Samuel alikutana huko alipokuwa kanisani, alikutana na watoto wa Eli ambao watoto hao walikuwa wanaitwa Hofni na Phineas. Hofni na Phineas walikuwa na tabia mbaya ambayo haikumpendeza Mungu, kwa sababu hao walikuwa wanaingiza wanawake kanisani na kufanya nao zinaa. Hilo halikumpendeza Mungu. Kama watoto wa leo hatutakiwi kufanya kama wakina Hofni na Phineas. Watoto wa leo hatutakiwi kuwa wakaidi kwa wazazi wetu. Pale tunapoambiwa endapo ni mtu mkubwa au mdogo aliyekuzidi umri amekwambia kitu kidogo ambacho kinaweza kusogeza miguuni pa Yesu, hatutakiwi kumdharau. Hatutakiwi kuwa na dharau kama wakina Hofni na Phineas. Lakini haya yote Samuel aliyokuwa anayafanya ni kwa sababu ya mama yake alivyokuwa anamlea vizuri na alivyokuwa anasikiliza ushauri wa wazazi wake na ushauri wa kuhani Eli. Watoto wa leo tunatakiwa tusikilize kile tunachoambiwa, tunatakiwa tukifuate, sio tunakuwa tunakikaidi. Hapana, hilo halitampendeza Mungu. Tukisoma katika Mithali 22 mstari wa kwanza,
Mithali 22 mstari wa kwanza inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
anasema watu wengi katika siku ya leo, wazazi wanakimbilia fedha ili kupata kwa ajili ya matumizi yao. Hawakimbilii kwa kukaa na watoto wao, bali wanaacha kwa wafanyakazi. Hilo alimpendezi Mungu. Wamama, chagueni jina jema la malezi ya watoto wenu. Acheni kutafuta fedha na dhahabu, hivi ni vya kitambo tu. Kumbukeni wamama, mtaulizwa na Mungu, kundi lile lililowapa liko wapi? Je, swali hilo utajibu nini? Na pia kumbuka swali hili kila mtu, kila mzazi anatakiwa ajiulize, atajibu nini anapoulizwa na Mungu? Haya ni maswali ambayo tunaweza kujiuliza. Je, unawalinda watoto wako kuurithi ufalme wa mbinguni au unawalinda kuurithi ufalme wa duniani? Hilo pia ni swali la kujiuliza.